Kigoma. Hakika uko munawari kweli kweli, ukiutazama hapo na kwa mbali unaonekana uwanja wa Lake Tanganyika ambao utapigwa pambano hili kati ya Ruvu Shooting dhidi ya wananchi Yanga. Hakika mambo ni mazuri kweli kweli, timu zote mbili ndio hizo zinaletwa katika pitch. Tuanza katika mchezo uliopita dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Katika kikosi cha leo cha Yanga kuna mabadiliko kadha wa kadha, lakini zote ama kwa sekunde ambazo zinakwenda katika dakika 90. Mwamuzi wa kati ni Abdallah Mwinyi Mkuu ndio anakwenda kushika filimbi pale katikati. Karibu ni wekundu wa Msimbazi Simba na kikosi cha Ruvu Shooting, Mohamed Makaka kama kawaida, Idi Mobi Mfaume, Michael Masinda, Nathaniel Chilambo, Ibrahim Abdurahman Musa na Haruna Chanongo wakiwa wameweka shura. Lakini kwa upande wa wananchi Yanga, Djigui Diarra, lakini mabadiliko akiwa yanaonekana ile upande kule Kibwana Shomari akichukua nafasi ya Juma Shaban Said, ambaye kwa upande wa Yanga kileo akicheza Kibwana Shomari. Charles Boniface Mkwasa kocha wa Ruvu Shooting, tofauti Cedric Kaze ni kocha msaidizi wa wananchi akiwa anaendelea kuwa katika bench. Tusubiri tuone kile ambacho kitarindima hapa katika uwanja wa Lake Tanganyika hapa Kigoma. Naam, dakika 45 ndio hizo, Ruvu Shooting dhidi ya wananchi Yanga. Ambaye chonga kona ya Abdurahman Musa, weka kona, gonga kichwa Haruna Chanongo, mpira pale kwenda kambani, mpira ule, lakini kibendera cha mwamuzi msaidizi nambari 1 anasema hapana. Changwalo anasema hapana. Tazama, ilipigwa ile kona ikagongwa kichwa na Haruna Chanongo na Pius Buswita alikuwa katika eneo la kuotea, lakini akaenda kutokea Sadat Mohamed kamoja ndefu huko kutafuta Fiston Mayele, cheza Faisal Salum Abdallah anaweka chini, ni foul. Faisal Salum Abdallah alikuwa anajaribu kucheza pasi ile ya kichwa kutoka kwa Fiston Kalala Mayele, lakini mguu wa Ali Kombo control vizuri kweli kweli, anajaribu kuingia nayo, mmoja anasema ni foul. Kibwana Shomari kwenda kuzuia kule na Pius Buswita. Haya, kwenda kupiga mpira Saido, kaikata ile kwa Sure Boy Salama Bakari, Sure Boy, mpira anakwenda nje. Jaribu kweli kweli kupambana. Hey, Fiston Mayele alikuwa anakwenda kwenye lango la Ruvu. Basi shughuli yake pale ndo kwake. Jaribu kupambana kweli kweli huku. Tayari filimbi ya mwamuzi Abdallah anapigwa kuelekezwa lango la wananchi. Hiyo hapo kwenda kucheza ndivyo sivyo. Haruna Chanongo kwa imara. Dickson Job weka maji na tena kwa Fiston Kalala Mayele, kamata mlinda mlango. Ukisikia maana halisi ya striker, kimtizama Fiston Kalala Mayele unapata hiyo hapo. Pius Buswita anakataliwa, mwamuzi anasema ni foul. Hali alikwenda control mpira pale Pius Buswita. Tazama alichokifanya Khalid Aucho kwenda kumwekea konga lile Pius Abdulrahman Musa naweka ndani mpira pale, kamata mlinda mlango Djigui Diarra. Haya, Saido weka mpira moja mrefu na gongo kichwa, anaondosha kwenye hatari. Khalid Aucho ananyanyua tena katika lango la Ruvu, Fiston Mayele. Yannick Bangala anakataliwa. Mwamuzi anasemaje? Alipo Fiston Kalala Mayele, milingoti mitatu lazima itakuwa inaelewa tu kwamba yupo nani. Tazama mpira ambao ulikuwa umeupiga umekwenda kugonga mtambaa panya katika lango la Ruvu Shooting. Hiyo hapo alisafiri kweli kweli Mohamed Makaka. Rashid weka mpira moja mrefu huku sasa, kimbilia kwa kasi kweli kweli kule na kwa cheza kwenda nje. Ruvu leo anaonekana kuwa na umakini wa hali ya juu. Tazama ilipigwa pale na Sadat Mohamed, kenda kukaa vizuri mlinda mlango Djigui Diarra. Gala Salum Bakari Salum Showboy kwenda kuwekwa chini na kadi ya njano, kwenda kucheza foul mbele ya Showboy Salum Bakari Salum alikwenda kuweka kabali ya miguu na Salum Bakari Salum Showboy, mali ni ya kwake Farid Musa Maliki kwenda kupoteza mpira ule pale. Farid kwenda kucheza Dick Abdulrahman, usha mpira moja mrefu huku unagongwa kichwa kwenda kukamata mlinda mlango Djigui Diarra. Abdulrahman Musa amekuwa akicheza upande wa kulia pamoja na kukosekana kwa kiongozi Bakari Nondo Mwamnyeto, bado safu ya ulinzi eneo la katikati inaonekana kutulia wananchi. Yannick Bangala Dickson Job, Khalid Aucho, Dickson tena, Yannick Farid Musa Maliki, bado ngoma nayo Faridi Saido, peja nzuri kweli kweli, sasa safi kweli kweli katika lango la Ruvu, hiyo hapo, kamata mlinda mlango Mohamed Makaka. Ilikuwa ni miongoni mwa shambulizi nzuri kweli kweli, ilikwenda kufanywa kule na Kibwana Shomari, alikwisha mpita mlinda mlango Mohamed Makaka, lakini alikaa vyema Mike Mayele, cheza na Saido Ntibazonkiza, nafasi kwa wananchi, kataa Ali Kombo, shanyanyua nzuri kweli kweli, anakwenda kujaribu kucheza huko Faisal Mayele, Mayele unagonga mtamba panya, unakataa kuingia ndani ya lango, tosha pira pa Nathaniel Chilambo. Aligeuka Faisal Kalala Mayele. Rashid Juma, Pius Buswita, Buswita shaika pembeni kwa Rashid Juma, Rashid Juma, Abdul Swamad, Kasim Chilambo, Haruna Chanongo. Wametulia Ruvu, vijana wa Charles Boniface Mkwasa. Chanongo tena, Abdul Swamad, wanatafuta kile ambacho kinatafutwa vijana wa Ruvu. Anapita nayo Kibwana Shomari, weka cross ya juu, mpira unakwenda bila faida na mlango Mohamed Makaka. Ulikaa vyema katika njia yake Kibwana Shomari, lakini kilicho Abdurrahman Musa weka mpira moja mrefu kucheza mlinda mlango Shigi Diarra. Dickson Job kwenda kuwekwa chini, mwamuzi anasema ni foul. Kuna purukushani alipo Khalid Aucho, anakwenda mwamuzi Abdallah Mwinyi mkuu alikwenda kucheza mpira ule, Dickson Job akakanyagwa na Ali Kombo. Hiyo hapo tazama, alikwenda kumkanyaga katika mkono wake ule wa kulia. Hao ni mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, ama wamevaa zile jezi za wekundu wa Msimbazi. Haya, piga mpira pale sasa, mlinda mlango Djigui Diarra. Dakika 45 zinakamilika katika uwanja wa Lake Tanganyika hapa Kigoma. Sasa ni kipindi cha lala mkono buriani, lakini pia mashabiki wa upande mwingine nao wakiwa na vibe ya mabadiliko ya mapema sana. Aritia Makambo anakwenda kuingia. Crispin Ngushi naye mabadiliko ya kiufundi kwelikweli, bila shaka. Saido anakwenda kwenye bench, Crispin Ngushi yuko ndani. Na dakika 45 za kipindi cha pili, kipindi cha lala mkono buriani, Ruvu Shooting dhidi ya wananchi Yanga. Kaitamaliza kutafuta Yasina Mustafa Salum, weka cross ndani huko, inagonga kichwa, kuna anajaribu kupoteza mpira ule pale namna gani? Cross ile ambayo ilikuwa imewekwa kwenda kumcheza ndivyo sivyo Nathaniel Chilambo. Weka mpira moja mrefu, Crispin Ngushi, Mayele. Hiyo hapo alisetiwa vizuri na Crispin Ngushi, akapiga mpira tic tac, lakini ukaenda juu ya lango. Bado majaribio ya hatari yanaelekea Job. Nyenyo mpira mmoja mrefu huku. Wanapishana wenyewe wananchi. Feston Kalala Mayele. Ali Daucho. Mpira ambao alikuwa ametengewa ama amesetiwa na Feston Mayele. Hicho ndicho alichofanya Khalid Aucho.
Pius Musita cheza Rashid Juma. Rashid Juma fanikiwa kuweka kwa Sinana, anakamata mlinda mlango Djigui Diarra. Hiyo hapo tena kwa Crispin Ngushi. Crispin weka ndani pira pale, kamata mlinda mlango, anamtoka Mohamed Makaka. Mabadiliko Jizi Maloko Dukapel kwenda kuchukua nafasi ya Farid Musa. Maliki anakwenda kwenye bench, kaweka pembeni kwenda kucheza pira pale Chanongo, akataa vizuri kweli kweli huko Dickson Job. Sadat Mohamed Mari kaiweka ndani ile, wako chini Mohamed Makaka pamoja na Crispin Ngushi. Sini ile iliwekwa ile cross na Kibwana Shomari. Tazama, Crispin alikuwa anakwenda kufunga, lakini Mohamed Makaka anasema hapana, na mgongano ndio huu hapo, na yuko chini bado akiwa anapewa maelekezo Dickson Job pamoja na Kibwana Shomari kwa dakika ambazo zimesalia, nini ambacho akiwa anatoa maelekezo wauguzi. Na hali mbaya sana kwa Mohamed Makaka, basi anachela tu, mtoe hapo nje. Hizo ndio nafasi ambazo Yanga alikuwa anajaribu kutengeneza, lakini anakutana na safu ya ulinzi ya Ruvu, wako makini kweli kweli. Alikuwa kufanya save hiyo Mohamed Makaka, na hiyo tena akaenda kufanya save Dickson Job. Kama ungemfikia Sadati Mohamed kwenda kuchukua nafasi ya mtu nani anakwenda nje ni Kibwana Shomari. Abdul Somad Kasim kwa upande wa Ruvu Shooting naye anakwenda kwenye bench. Tayari Juma Shaban cheza pira pale Khalid Aucho, hiyo hapo ni kwa ndani kule. Mwamuzi anasema hajaona chochote. Mwamuzi Abdallah Mwinyi mkuu anasema kile ambacho nyinyi mmekiona mimi sijaona kama hakamu wa mchezo huu. Kwenda kuchonga kona kule Moloko, kwenda kucheza Mohamed Makaka, inarudishwa tena, mpira unatolewa nje. We Yanga hiyo hapo alikwenda kucheza mpira pale Nathaniel Chilambo, kwenda kupiga mkono ule wa Nathaniel Chilambo, lakini tafsiri ya weka mpira ndani, wanacheza kule, anakataliwa. Rashid Juma cheza mpira, anakwenda nje. Weka mpira ndani, wanacheza kule, anakataliwa. Rashid Juma cheza mpira, anakwenda nje, amelala chini. Mwamuzi akiwa anaambia leteni machela, msiingie watu huduma ya kwanza, joeni na machela mumtoe. Rashid Juma ambaye ingia machela ameshaingia, lazima upande hiyo. Machela ikiingia ndani haiwezi kutoka yenyewe, na amekaa kwenye ile machela Rashid Juma kiwa anatolewa nje sasa. Rashid Juma, Djigui Diarra kwenda kuanza mpira ule na Dickson Job, weka mpira moja mrefu huku Mayele Crispin Ngushi, mpira unakataa kwenye miguu yake, Ruvu anaondosha. Yannick Bangala cheza na Dickson Job, nyanyua tena kule kule walipo Ruvu. Mayele tena Makambo, poteza nafasi ile, haamini ile nafasi kama amepoteza. Eritie Makambo unapigwa tena mpira ule pale, kamata mlinda mlango Mohamed Makaka.
Kule kule walipo Ruvu Shooting. Hiyo hapo tena Mayele. Leo Aucho. Dakika 10 zikisalia. Amekaa chini, anaomba po na anawaambia jamani, kwangu mimi hapa panatosha. Rashid Juma. Rashid Juma akiwa anaomba mabadiliko. Nafasi yake ichukuliwe na mtu mwingine kwa upande wa Ruvu Shooting. Yeye hawezi tena. Anatoka nje Rashid Juma. Kadi ya njano. Mwamuzi anajisachi. Kadi nyekundu. Rashid Juma. Kadi nyekundu. Anakula umeme hapa Rashid Juma. Kana kwamba alikuwa anaitafuta namna hii Rashid Juma. Shaboy anakataa Mohamed Makaka. Juma Shaban. Juma anaweka cross ndani huko. Mayele anakwenda kutoa nje. Anaweka ulinzi kweli kweli, ukienda watatu anabaki wawili. Anaamua kwenda mwenyewe sasa, mlinda mlango Djigui Diarra. Bado mambo ni magumu ama mambo ni mazito. Hizi Ducapel Moloko weka kona ndani, unacheza na Mohamed Makaka. Kaa vizuri kweli kweli Mohamed Makaka. Anawekwa chini Samson Joseph, ni foul. Kadi ya njano Sure Boy. Alikuwa anakwenda Samson Joseph akawekwa chini na Salum Bakar Salum. Mrefu huko sasa. Jetusha piro pale. Kamata. Mwamuzi anasemaje? Wako chini wachezaji watatu wa Ruvu Shooting. Ilikuwa ni msobe msobe ile. Fiston Mayele alishindwa kwenda kucheza pira ule. Akafika Eritia Makambo. Lakini uimara wa mlinda mlango Mohamed Makaka umefuta safari ya wananchi katika nyavu zile za lango la Ruvu Shooting. Piga pira pale pale nam. Dakika 90 za mchezo wa ligi kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League zinamalizika katika uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma. Wanagawana alama moja moja Ruvu Shooting na wananchi. Huko Pius Buswita akiwa anaulizia namna gani, mbona muda umekuwa mdogo sana wa kucheza. Full time Ruvu Shooting 0, Yanga Sports Club 0. Kula antum bikhair. Masalam, bye bye.